Kwa mfano kuna majina yako yamekosea, kwa hiyo majina yako yapo hapa kuhusu data za mtumiaji. Bonyeza kuhusu, yatakuja hapa namba ya ikama utarekebisha, namba ya simu utarekebisha, na jina lako utalirekebisha, kisha utabonyeza hifadhi, uzisave data zako. Ukimaliza, kwa mfano mpokeaji, kuna data zake zimekosewa, unabonyeza kwenye mpokeaji. Kwa hapo unachagua box zako, labda unataka zifikie Pemba, utaandika Pemba, au zifikie Dar, utaandika Dar, kisha utaandika jina la mpokeaji na namba zake za simu, alafu utahifadhi. Ukizihifadhi zitakuwa zimeseviwa. Kwa mfano box moja nataka lifike Dar, jingine lifike Pemba, kwa utabonyeza box la kwanza ili bwana nataka lifike Dar au lifike Zanzibar. Kwa utalihifadhi hilo, litaenda Zanzibar, utaandika na namba za mpokeaji na kadhalika. Alafu la pili lifike Dar au lifike Pemba, utabadilisha kutoka Dar utapeleka Pemba, kisha utalihifadhi. Kwa box zako, kila box itakuwa inapokufikia. Ukiwa unataka kuzirejesha zote ziwe zinaenda sehemu moja tu, kwa mfano zote ziende Dar, khalas, utahifadhi, utabadilisha, yani jambo jepesi naona. Ukishamaliza hapo utakuwa bado upo ndani ya system. Ukitaka kutoka utabonyeza hivi stari vitatu, utabonyeza ondoka, utakuwa umeondoka.